Kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki.
Msimu wa Valentine ulianza na mambo mengi sana, and of course tulipata kuona kapo nyingi sana zikivunja rekodi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Sasa tuliona pia mapenzi mengi, upendo mwingi sana ulizaliwa kipindi cha Valentine. Nazungumzia mwezi huu hapa ambao bado hata haujaisha yani. So kitu ambacho kilimake headlines ni mapenzi kati ya Harmonize na Kajala, ikiwa tunafahamu kwamba kila mtu hakutegemea kama ingetokea kuwa hivi ambavyo iko sasa hivi, lakini pia tuliona kama utani jinsi ambavyo alivyokuwa ameanza, umenelewa, mpaka ikafika hatua Harmonize akatoa ngoma. Hiyo ngoma jinsi ambavyo alikuwa akiimba alikuwa hawezi kutaja direct anamuongelea nani ama anamzungumzia nani, lakini maudhui ya wimbo mpaka jinsi ambavyo alikuwa akisifia kitu ama huyo mtu ambaye alikuwa anamuimbia exactly ikatupa picha kwamba ni mtu gani alikuwa anamzungumzia.
Kama unamjua wewe unamjua, hivi ni kweli unamjua?
So now tunawazungumzia wapenzi wawili ambao mahusiano yao yameshibana, yani yako moto moto, Kajala pamoja na Harmonize. So wakafanya maamuzi ya kuweka kila kitu kiwe open, kiwe official, and of course tunaona kwamba sasa hivi ni moja kati ya couples ambazo zina make headlines kwa kuvutiwa na watu wengi na watu wengi kuendelea kuifuatilia. Sasa haikuishia hapo. Siku ya jana bwana, headlines nyingine zikaongezeka zaidi kwenye mtandao wa Instagram mara baada ya video kuonekana. Hii ilianzia kwa upande wa Harmonize kuposti video ya Kajala akiwa anachora tattoo pale. Kama unamfahamu ni Teboshe, ni huyu maarufu kabisa mchora tattoo kutokea Tanzania, akiwa anachora tattoo. Lakini issue sio kuchora tattoo. Issue sio kuchora tattoo, lakini kilichoonekana ni ile tattoo aliyoichora. Mzee, navyokwambia Kajala amethubutu kuchora tattoo ya Harmonize, ikiwa imewekwa amechora H alafu juu ikamaanisha king, ile alama ya uking, alafu akamalizia na kuchora kopa. So tumeona hivyo, lakini pia haikuishia hapo. Kwenye Insta story ya mwanadada Kajala, naye pia ameposti video ya Harmonize akiwa anachora tattoo. Na hakuishia hapo, pia akaonyesha ni aina gani ya tattoo, I mean, ni aina gani ya tattoo ambayo alikuwa anachora. Pia naye mwanadada, I mean, Harmonize amechora tattoo ya herufi K ikimaanisha Kajala, lakini pia pale juu tukaona picha ya queen, malikia, lakini chini akamalizia na kikopa kumaanisha kwamba ni love. So wataalamu wa tattoo nafikiri wanaweza wakafafanua zaidi hii ina maana gani, lakini mimi kwa haraka haraka tu nahisi ni mapenzi, yani ni upendo ambao hauna kikomo. Unaweza ukazungumzia chochote juu ya hili, lakini pia tunafahamu kwamba kwenye hili kuna faida na hasara zake. Kwa upande wako wewe unalichukuliaje? Kuchora tattoo ya mpenzi wako unaweza? Ikitokea umechorwa tattoo utafanya nini? Ama ikitokea imekufikia hatua, imekufika juu mpaka ukaamua kuchora tattoo, sijui itakuwaje. So ndo hizo tu updates za mitandaoni. Mimi jina langu ni Matilda Peter, karibu sana kuendelea kutufuatilia.
Hivi nani anayemjua?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.